Ni Jumapili nyingine nzuri kabisa. Karibu sana nikufahamishe vichwa vya habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti. Leo ni siku ya gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la HabariLeo Jumapili. Zinaandikwa taarifa mbalimbali kwenye magazeti haya, na mimi nitakufahamisha hapa vichwa vya habari, lakini pia kama kawaida nikufahamishe neno moja la msamiati, ambapo msamiati wa leo ni neno mkunyambi. Mkunyambi maana yake ni njaa kali anayohisi mtu baada ya kufanya kazi kutwa. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndiyo ambayo inatupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Karibu sana, nianze ukurasa wa mbele kwenye gazeti la HabariLeo Jumapili. Habari kubwa imeandikwa Magufuli awapa neno mabalozi, lakini pia Lowassa afunguka kurejea CCM, alichokifunguka kipo humu kimeandikwa. Lakini pia Majaliwa asema Aga Khan, gharama zenu ni kubwa zipitieni, imeandikwa hivyo. Polisi yaua majambazi watatu Mwanza, ni kwenye ukurasa wa mbele. Vichwa vya habari kwa leo vimeandikwa hivyo gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa ukurasa wa michezo, habari kubwa leo ni ya Yanga kamili waikabili KMC uwanja wa Taifa, lakini pia Serengeti watambua makosa yao na Arsenal Manchester United hapatoshi leo. Taarifa hiyo pia nayo gazeti hili limeandika kwenye ukurasa wake wa michezo. Yeye ni gazeti la HabariLeo leo Jumapili. Upande wa gazeti la Sunday News, habari kubwa hii leo ni ya Rais Magufuli awaomba wanadiplomasia kutangaza fursa za biashara na uwekezaji kwenye nchi zao. Lakini pia zaidi ya wanafunzi 120,000 kunufaika na mikopo mwaka wa masomo 2019 2020. Na Kikwete, Mwakyembe, Makonda waongoza waombolezaji kumwaga aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Ephraim Kibonde. Ni kwenye ukurasa wa mbele taarifa hizo. Hivyo ni vichwa vya habari kwa ufupi sana. Upande wa michezo, habari kubwa ni Yanga kukumbana na jaribio la KMC leo, lakini pia kocha Serengeti Boys asema wamejifunza licha ya kipigo, na Zamalek kuweka bilioni 1 kumwania Kagere. Haya, taarifa hiyo nayo leo imeandikwa ili uweze kupata undani wake kuhusiana na Zamalek kumwania Kagere. Basi hakikisha unapata nakala yako ya gazeti la Sunday News, utaweza kusoma kwa kina kabisa ya habari zote ambazo zimeandikwa. Na leo kuna kuwa na safu mbalimbali pamoja na makala ambazo zinaandikwa kwenye magazeti haya yote. Utaweza kufahamu masuala kadha wa kadha ambayo ya kimsingi unapaswa kuyafahamu. Mimi ni Brown Jonas, asante na Jumapili njema.